Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hatimaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinachofahamika kwa jina la Simba Sports Club kimeweza kufanya mazoezi katika viwanja vitatu tofauti kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kikosi hicho siku ya jana tuliweza kuona kiliweza kusafiri kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam kuelekea Mbeya, ambapo waliweza kujiandaa na mchezo kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo huo utapigwa katika mkoa wa Rukwa, na tunaona watacheza dhidi ya Tanzania Prisons na mchezo huo utakuwa ni mzunguko wa sita. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi tulishuhudia jana kiliweza kuwasili katika mkoa wa Mbeya baada ya kutoka Dar es Salaam kwa ndege, na baada ya kufika Mbeya wakaweza kufanya mazoezi jioni kwa ajili ya kupasha viungo, na baada ya hapo wakasafiri kuelekea katika kule Mbeya katika maeneo ya Tunduma, na walipofika Tunduma vile vile waliweza kufanya mazoezi na tumeshuhudia kikosi kamili cha Simba kikiwa na wachezaji machachari kama Shomari Salum Kapombe, Francis Kahata, Larry Bwalya, Bernard Morrison, mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, David Duchu, bila kumsahau Aishi Manula, Joash Onyango, Chazi Lamfia na wengine wengi wachezaji mashuhuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi walikuwa wakifanya mazoezi katika pale maeneo ya Tunduma na wakaweza kupata chakula cha mchana, kisha wakaanza safari ya kuelekea Rukwa ambapo watacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika mzunguko wa sita dhidi ya Tanzania Prisons. Na tunaona mchezo huu unasubiriwa na wapenzi wengi wa soka kwa sababu Simba mpaka sasa hivi wameweza kucheza michezo mitano, na katika michezo mitano waliocheza wameweza kuvuna alama 13, yaani wameshinda michezo minne na wamedraw mchezo mmoja. Na tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kinajiandaa vikali kuelekea kwamba kitatoa burudani safi katika mchezo wa Tanzania Prisons, na tunaona kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi kina wachezaji machachari, lakini kwa upande mwingine tunaona wachezaji ambao watamisi mchezo huo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Grayson Fraga, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere, ambapo Meddie Kagere aliweza kuumia katika timu yake ya taifa ya Rwanda na huenda akakaa nje wiki 3 na atarudi tarehe 6 mwezi wa 11. Na striker huyu tumeona ni moja kati ya mastrika ambao wameshinda magoli mengi sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa na mabao 4 katika michezo mitano aliyocheza. Na striker mwingine wa Simba ambaye anafanya vizuri ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Mugalu ambaye ndiye atakayekuwa mbadala wa Meddie Kagere, kwa sababu John Raphael Bocco naye ni miongoni mwa majeruhi ambao wanapatikana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Chris Mugalu anafanya vizuri sana, tumemshuhudia katika mechi za kirafiki, ameweza kucheza vizuri sana, na katika mechi alizocheza basi amefanya vizuri. Huyo si mwingine ni Chris Mugalu. Na tunaona kocha Steven Vandenbroeck kwa sasa ana kikosi kipana, na tunaona moja kati ya wachezaji ambao watu wengi wanatamani kumshuhudia kumuona katika mechi za Simba ni Francis Kahata ambaye mpaka sasa hivi hatujamshuhudia akicheza sana Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na kuwepo kwa wachezaji professional katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini tunaamini mwalimu atasikia kilio cha mashabiki wakimtaka Francis Kahata kucheza. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitaweza kucheza mpira safi kama tulivyowashuhudia? Kwa sababu tumewashuhudia katika uwanja wa Taifa ama uwanja wa Mkapa, basi wanacheza kandanda safi. Watu wengi wanaliita pira biliani, pira sambusa. Kwa hiyo tuambie katika session ya maoni, je, wakienda kucheza katika viwanja vya mkoani huko, hususan katika mkoa wa Rukwa ambapo watacheza na Tanzania Prisons, tuambie wataweza kutoa burudani safi kama walivyotoa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.